Leo tutajifunza somo zuri na ni somo la muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, na ni somo ambalo litakusaidia kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Na somo ambalo tutakalojifunza siku ya leo ni kuhusu siri ya maombi ya usiku wa manane. Siri iliyopo katika maombi ya usiku wa manane. Siri iliyopo katika maombi ya usiku wa manane. Siri iliyopo katika maombi ya usiku wa manane. Ukisoma kwenye Biblia yako utaona neno la Mungu limeachilia siri nyingi sana kwenye aina tofauti tofauti za maombi. Ukisoma kwenye Biblia yako utakutana na aina tofauti tofauti za maombi, na kila aina ya maombi katika maandiko, kila moja ina faida zake. Kila moja ina faida zake na kila moja ina siri zake. Kuna maombi ya kufunga na kuomba, kuna maombi ya kushukuru. Kuna aina nyingi tu za maombi ambazo tumewahi kuziangalia. Lakini katika somo hili tutaangalia siri za maombi ya usiku wa manane. Tutaangalia siri ya maombi ya usiku wa manane. Usiku wa manane tunaweza tukautemu kuanzia hapa, kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9. Kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9 tunaweza tukatemu huo ni usiku wa manane. Kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9 tunaweza tukatemu muda huo ni usiku wa manane au katikati ya usiku. Unaweza kuwa unasoma Biblia yako, kuna sehemu nyingine unaweza kuona pameandikwa usiku wa manane, sehemu nyingine pakaandikwa katikati ya usiku. Sasa aina hii ya maombi ukimuuliza muombaji yoyote atakueleza na atakuwa na experience nzuri sana kuhusu aina hii ya maombi. Na ukisoma kwenye maandiko utaona waombaji wengi walikuwa wanafanya aina hii ya maombi mara kwa mara na waliweza kuona matokeo. Na ndicho tutakachoenda kuangalia siku ya leo, siri zilizofichika katika aina hii ya maombi. Ni siri gani ambazo zimefichika katika usiku wa manane? Sasa nitaongelea pande zote za upande wa nuru, nitaongelea zaidi kuliko upande wa giza, lakini nitakueleza vitu kadhaa kadhaa, kitu ambacho vinafanyika katika usiku wa manane. Kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9 ni vitu vingi sana hapo katikati vinafanyika usiku. Ni vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwenye huo muda kuliko hata mchana na unavyoweza kufikiri. Mchana ndio kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwa sababu shetani halali usiku na mchana, na Mungu halali usiku na mchana. Lakini tazama vitu ambavyo vinafanyika mchana na vitu ambavyo vinafanyika usiku. Usiku falme zote mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza, unafanya kazi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Narudia tena. Usiku falme zote mbili, ufalme wa nuru na ufalme wa giza, vyote vinafanya kazi, falme hizo mbili zinafanya kazi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Sisi tunaweza kuelewa hicho kitu. Katika usiku, ufalme wa nuru na ufalme wa giza, falme zote mbili zinafanya kazi kuliko unavyoweza kufikiri. Falme zote mbili. Na ukisoma kwenye maandiko, tutakuja tuangalie maandiko kadhaa kadhaa, namna ambavyo maandiko yanatuonyesha vitu gani ambavyo vinatokea usiku. Siku moja Yesu akaongea katika kitabu cha Mathayo, ngoja kuonyesha kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24. Ngoja nikuonyeshe, fungua katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 25. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 25. Tuangalie Yesu anaongea nini kuhusu usiku, hasa usiku wa manane. Tazama, anasema hivi. Akawatolea mfano mwingine, Yesu akatoa mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu yule aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Sasa tazama, Yesu anaongelea ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Alipanda mchana.
Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu. Tazama hicho kitu. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Sasa tazama, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Tazama, kuna mtu alipanda mbegu njema mchana, akapanda mbegu njema. Kosa likatokea, aliyepanda mbegu njema akaenda kulala. Nini kinatokea? Mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Tazama hicho kitu. Sasa hapa Jesus anatuonyesha nini? Kuna kitu ambacho Yesu anatuonyesha kwamba magugu huwa yapandwi mtu akiwa macho. Magugu huwa yanapandwa mtu anapolala. Kuna aina mbili za usingizi, usingizi wa mwilini na usingizi wa rohoni. Sasa hapa Jesus anaongelea vyote. Anaongelea usingizi wa mwilini na usingizi wa rohoni. Usingizi wa rohoni manake mtu anapoacha kuomba kwa muda fulani, yani alikuwa ni mwombaji mzuri, lakini inapita miezi miwili hajaomba, inapita miezi mitatu hajaomba. Maana huo ni usingizi wa rohoni, huyo mtu amelala rohoni, na hapo anapoacha kuomba ndipo adui anapokuja na kupanda magugu yake kwa huyo mtu aliyelala usingizi wa rohoni. Lakini kuna aina nyingine ya usingizi ambao Jesus pia ameongelea hapa, usingizi wa mwili. Pale mtu anapolala usiku, katika usiku wa manane, mtu anapokuwa amelala anakoroma, nini kinatokea? Ndipo adui anapokuja na kupanda magugu yake wakati mtu amelala. Ndipo unapoona watu wengi, magonjwa mengi yanapandwa wakiwa wamelala. So unaweza kuelewa hicho kitu. Nimeona shuhuda za watu wengi ambao Mungu amewafungua na stori zao ni nini. Alilala akamwona mtu kwenye ndoto anamwambia utapata ugonjwa fulani, na baada ya wiki kadhaa, baada ya kuamka, baada ya wiki kadhaa akapata ule ugonjwa ambao uliopandwa kwenye ndoto. Nimeona watu wanaota wanachomwa sindano usingizini. Ni mashambulizi ambayo yanakuja mtu anapokuwa amelala. Nimeona watu wamepata magonjwa mbalimbali wakiwa wamelala. Kwa nini? Maana adui anakuja kupanda magugu pale mtu alalapo. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Maana adui anakuja kupanda magugu pale mtu anapokuwa amelala. Na muda gani ambao hawa watu wanafanya kazi? Ufalme wa giza unafanya kazi zaidi kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9, wanafanya kazi zaidi katika muda huo. Kama ni wachawi, kama ni roho chafu na kadhalika, zinafanya kazi sana katika muda huo. Takuonyesha hapa, naongelea upande huu wa giza. Nimesema leo nitaongelea zaidi kuhusu upande wa nuru kuliko upande wa giza, lakini ninachotaka kukuonyesha nini kinafanyika katika upande wa giza, wanachofanya pale mtu anapokuwa amelala. Maana pale mtu anapokuwa amelala wanapanda vitu. Ndio maana unaweza kuona mtu amelala, anakaba usiku akiwa amelala, anaamka shingo inauma. Amelala anaumwa na nyoka akiwa amelala. Baada ya kuumwa na nyoka kwenye mkono, mkono una paralyze, anapata stroke huo upande. Kuna watu wanakimbizwa na simba kwenye ndoto wakiwa wamelala. Adui anapanda magugu kwenye ndoto. Watu wengi roho za mauti zinapandwa wanapokuwa wamelala. Mtu amejitunza mwilini lakini anabakwa akiwa ndotoni, anabakwa akiwa ndotoni. Hizo ni roho zinapanda vitu tofauti tofauti katika usingizi. Watu wanaharibiwa destiny zao, wanaharibiwa hizo hatima zao. Wakati gani? Wakiwa wamelala usiku wa manane. Tazama hicho kitu, usiku wa manane. Kwa ufalme wa giza unafanya kazi sana katika usiku wa manane. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, kwa nini ufalme wa giza na ufalme wa nuru vinafanya kazi sana usiku wa manane? Kwa sababu usiku wa manane ndipo ambapo kunakuwa kuna transition period. Transition period how? Kwa namna gani? Ndipo tunapokuwa tunahama kutoka siku moja kwenda siku nyingine mpya. Maana yake ni rahisi tu. Tunatoka kwenye siku ya zamani tunaenda kwenye siku mpya. Maana yake kama ni Jumapili, Tunatoka Jumapili tunaenda siku nyingine ambayo ni Jumatatu. Kwa ni transition period kutoka siku moja kwenda siku nyingine. Na vitu vingi ambavyo mwanadamu anavipokea ni vile vitu ambavyo vinaachiliwa asubuhi na mapema katika siku mpya au katika mwezi mpya au katika wiki mpya au katika mwaka mpya. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa vitu vingi vinaachiliwa mwanzo wa siku, vitu vingi vinaachiliwa mwanzo wa wiki, vitu vingi vinaachiliwa mwanzo wa mwezi, vitu vingi vinaachiliwa mwanzo wa mwaka. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika hapo. Ndio maana ukatazama hata watu wengi wanakufa sana usiku. Sijajua kwa nini wanakufa mchana. Ni swali ambalo na wewe labda ukafanya utafiti why. Lakini tunajifunza nini? Vita vingi vinaendelea wakati wa usiku. Ndicho Yesu anachotuonyesha hapa katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Vitu vinakuja vinapandwa kwenye biashara yako ukiwa umelala. Vitu vinapandwa kwenye ndoa yako ukiwa umelala. Vitu vinapandwa kwenye afya yako ukiwa umelala, na adui anapanda kisha anaenda zake. Kwa matatizo mengi sana, matatizo mengi sana yanaanzia usiku, yanapanda usiku. Tazama hicho kitu, matatizo mengi sana yanapanda usiku, yanaanzia usiku. Na vitu vizuri vingi vinaanzia usiku. Nitakuja kuonyesha huko mbele Biblia inasemaje. Ngoja nitakuonyesha, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Hata Mungu kazi zake nyingi anafanya tu usiku. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Kutoka sura ya 11. Ngoja nikuonyeshe Kutoka sura ya 11. Fungua katika kitabu cha Kutoka sura ya 11. Unaweza kusoma kwa muda wako kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini mimi nitaanzia nitasoma mstari wa 4. Nikuonyeshe itakavyo Biblia inavyotufundisha kuhusu usiku. Tazama neno la Mungu linasema. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kile kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia. Tazama hiki kitu. Mungu anasema mstari wa 4. Musa akasema, Bwana asema hivi, usiku wa manane mimi nitatoka nipite katika nchi ya Misri. Sasa Mungu anataka auwe, tazama hicho kitu. Mungu anataka auwe wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri. Anamwambia Musa, subiri usiku, wakati wa usiku wa manane mimi nitapita katika hizo nyumba na nitakachofanya ni nini? Tazama anachosema. Tazama anachosema mstari wa 5. Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu ule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kile kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza huyo wa kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia. Kwa Mungu anasubiri tu usiku wa manane. Kwa tunaona sasa ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri unafanyika usiku, usiku wa manane. Yametokea mapigo yote 9 na kuja pigo la 10 la kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza, Mungu analifanya usiku. Kwa nikuonyeshe sura ya 12 mstari wa 29. Kwa nikuonyeshe sura ya 12 mstari wa 29. Kwa nikuonyeshe sura ya 12 mstari wa 29. Neno la Mungu linasemaje? Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote. Tazama Biblia inachosema mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Tazama hicho kitu. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Bwana aliwapiga wazaliwa wa kwanza wote. Saa ngapi? Usiku wa manane. Usiku wa manane Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza wote usiku wa manane. Tazama hicho kitu.
Unaona hicho katika kitabu cha Kutoka, kwa kuonyesha mstari wa 31, kwa kuonyesha the same chapter, sura ile ile mstari wa 31, neno la Mungu linasemaje? Kutoka sura ya 12 mstari wa 31, Biblia inasemaje? Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Tazama, Mungu anaongea usiku na kina nani? Anaongea na kina Musa na Haruni. Tazama mstari wa 42. Na usiku wa kuangalia sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri, huu ndio usiku wa Bwana. Ukaitwa usiku wa Bwana. Ndio usiku ambao Mungu anawaondoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuwapeleka nchi Kanani, nchi ya ahadi ya maziwa na asali. Usiku wa manane, na ndipo kauita usiku wa Bwana. Tazama hicho kitu. Hivi vitu vingi sana ambavyo vinaendelea usiku. Ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea usiku. Tazama ni kuonyesha katika kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 5. Kwa kuonyesha katika Zaburi ya 91 mstari wa 5. Kwa kuonyesha Zaburi ya 91 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Maanake usiku kuna aina ya hofu ambayo inakuwa inaachiliwa kwa watu, hofu ya mauti, hofu ya usiku, hofu ya nini, hofu ya nini. Zinaachiliwa usiku mtu anapokuwa amelala. Hofu ya magonjwa na kadhalika. Vinaachiliwa usiku pale mtu anapokuwa amelala, vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa. Vinaachiliwa. Kwa hiyo sasa tazama hiki kitu. Kwa kama sisi tumeona kwamba ni vitu vingi ambavyo vinaendelea usiku wa manane. Nilikuwa najaribu kukuonyesha kwenye maandiko vitu gani ambavyo vinaendelea usiku wa manane pale watu wanapokuwa wamelala. Vitu gani vinaendelea? Watu wa giza hawalali, wanaenda kufanya vitu vyao watu wanapokuwa wamelala. Wanaenda kupanda vitu vingi sana pale watu wanapokuwa wamelala. Watu wa giza wanapanda vitu watu wanapokuwa wamelala. Tazama hicho kitu. Watu wanapokuwa wamelala. Na huyo Mungu pia anaye anafanya vitu vyake pale watu wanapokuwa wamelala. Sasa ngoja nikuonyeshe hiki kitu kimoja kitakusaidia. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo Mungu huwa anaachilia kwa watoto wake usiku wanapokuwa wamelala. Tazama. Usiku wa manane, malaika waharibifu wanapita, pepo wanapita, au malaika walioasi na shetani na malaika zake wanapita katika kila nyumba, katika kila mtu, wanapita usiku wa manane. Lakini vile vile na Mungu na malaika zake wanapita katika kila nyumba kubariki na kuachilia vitu vyema. Wanapita kuachilia afya njema, wanapita kulinda, wanapita kuachilia neema na rehema, wanapita, wanapita usiku wa manane, wanapita. Kwa kuna wengine wanaweza kupokea kipindi hao malaika wanapita, kipindi hao malaika wa Bwana wanapita, kuna mwingine anaweza akapokea na mwingine asipokee. Ndio maana mtu analala leo mgonjwa, anatarajia subiri nitakapolala usiku, je, nitaamka salama? Kwa nini? Anasubiria kuona pale malaika wa Bwana wanapopita usiku, nini kitatokea? Nini kitatokea? Kwa anaamini kwamba nitakapolala usiku wa manane, asubuhi nitakapoamka, maana yake kuna tumaini jipya. Malaika wale wanaoachilia tumaini watakapopita, wataachilia vitu ndani yangu, wataachilia vitu ndani yangu. Mtu anaamini, hata mpagani anaamini vile vile kwamba ngoja tuone kutakapokucha nini kitatokea. Hata asubuhi tunapoamka tunaulizana umeamkaje, umeamkaje? Maana yake kuna vitu vinaendelea usiku pale mtu anapokuwa amelala. Kuna mambo mazuri yanaweza katokea kwenye usiku, kuna mambo mabaya yanaweza katokea kwenye usiku. Ndio maana wakati mwingine mtu analala ni mzima wa afya, haumi moyo, haumi blood pressure, haumi chochote, na analala usiku, vitu vinamtokea kwenye ndoto, vinamkaba, mapovu yanatoka, anapiga kelele, anapiga kelele, anashtuka, ni mgonjwa na amelala ni mzima. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Mapovu yanatoka. Mume anamuuliza nini kimetokea, anashindwa hata kuongea, lakini mapovu yalikuwa yanatoka mdomoni. Kuna watu wengine wanauawa namna hiyo wakiwa wamelala. Sio unaweza kuelewa hicho kitu.
Sio unaweza kuelewa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kuna vitu vingi sana vinatokea. Na kuna watu wengine wanapata ataki usingizini, wanapitiliza huko huko usingizini na wamelala wazima, moyo hauna shida, pressure haina shida, unafanya postmortem, kila kitu kiko sawa sawa, kila kitu kiko sawa sawa. Lakini unashangaa usiku hatujui nini kilitokea, na ghafla ikatokea attacks huko huko usingizini, and then akadisappear huko huko usingizini, akapotea. Mtoto amelala sawa sawa vizuri, ni mzima, na ghafla usiku wa manane ataki inatokea, na mzazi anaamka, mtoto anatoka mapovu, amekufa, amekata roho. Nini kimetokea? Adui alipokuwa anapita usiku, huyo roho auae alipokuwa anapita usiku akamshambulia huyo mtu. Kwa sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, tufanyeje sasa tukapate kuwa salama? Sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, neno la Mungu limetuelekeza. Maombi ya usiku wa manane ni maombi ya muhimu katika maisha ya muamini, katika maisha ya Mkristo. It's very important. Maombi ya usiku wa manane ni maombi mazuri. Kwa nini? Kwa sababu usiku wa manane kuna vitu vingi, neema nyingi tu ambazo Bwana anaachilia. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3, kwa nikuonyesha katika kitabu cha Maombolezo, kwa nikuonyesha katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 imeongelea vizuri sana kuhusu asubuhi, na asubuhi ni matokeo ya kile ambacho kinatokea usiku. Kwa nikuonyeshe kitabu cha Maombolezo sura ya 3, kwa nikuonyesha katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 nini kinatokea usiku mtu anapokuwa amelala. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Tazama neno la Mungu linasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Nini ni mpya kila siku asubuhi? Anasema rehema zake hazikomi na huruma zake kila siku asubuhi ni mpya. Zinaachiliwa wakati gani? Wakati wa usiku. Hizo rehema zake na huruma zake na fadhili zake zinaachiliwa usiku mtu anapokuwa amelala. Kwa hiyo wana maombi tu ni watu wazuri ambao kwa sababu wanaamka kupateka, wanaamka kupokea kile ambacho Mungu anaachilia usiku wa manane. Vile vitu vizuri ambavyo Bwana anaachilia usiku wa manane. Kwa siri ya kwanza kwamba kwa nini maombi ya usiku wa manane ni ya muhimu? Kwa maana usiku wa manane kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo Bwana anaachilia. Ni waombaji tu wanaweza kupokea. Ni waombaji tu wanaweza kupokea. Kuna vitu ambavyo huwezi kupokea kama hujaamua kujitoa, kuacha usingizi wako, kumtafuta Bwana usiku. Huwezi ukavipata. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Kuna watu ambao waling'ang'ana na Bwana usiku kucha until wakapokea kile ambacho Bwana alikuwa amepanga juu yao. Hawakupokea hivi hivi. Walipokea kwa kung'ang'ana na Bwana usiku kucha, usiku wa manane. Wanang'ang'ana mpaka asubuhi, wanang'ang'ana na Bwana magotini, wanaomba. Nenda kaangalia habari ya watumishi wa Mungu kwenye maandiko, utaona maisha yao. Usiku wa manane wanang'ang'ana na Bwana kwenye maombi usiku wa manane pasipo kumwachia Bwana. Na ndipo wanapoona matokeo. Unataka uone mabadiliko kwenye ndoa yako, ng'ang'ana na Bwana usiku wa manane, kwa sababu hata hayo majini mabaya hayaji mchana, yanakuja usiku ukiwa umelala. Yanamtokea mumeo, yanatembea mumeo usiku akiwa amelala, yanamtokea huyu mama usiku akiwa amelala, usiku akiwa amelala. Na hivyo vinaleta mpasuko kwenye ndoa. Tutashindaje? Tutakapoamua kuanza kuomba maombi ya usiku wa manane. Tunaamka usiku kabla hilo jini mahaba lijaja, unaamka usiku kuomba, kung'ang'ana na Bwana. Nyumba yako itakuwa kama moto, kitanda chako itakuwa kama moto, hawezi kukanyaga, hawezi kukanyaga. Kuna vitu vingine tuweze kushinda, tunahitaji tung'ang'ane magotini kwenye prayer. Kuna vitu tuweze kuvishinda, lazima tujifunze kung'ang'ana na Bwana magotini kwenye maombi, kwa kujitoa, kwa kutoa sacrifice ya muda wetu, kwa kuacha usingizi kumtafuta Bwana Yesu. Kwa usiku tunapokuwa tumelala, usiku wa manane, Mungu anaachilia vitu. Mungu anaachilia vitu vingi sana. Anaachilia uponyaji kwa watu wengi sana. Ndio maana mtu anaweza akalala ni mgonjwa, hatujui hata kesho yake, alafu asubuhi anaamka ni mzima, mwenye afya njema na anatembea. Hapo katikati, baada ya siku hii na siku hii, nini kimetokea hapo katikati? Malaika wa Bwana walipita. Huruma za Bwana zimekuwa ni mpya, na rehema za Bwana na neema ya Bwana imekuwa ni mpya.
Maana hapo katikati, baina ya siku hii, kati ya siku hii na siku hii, kuna kitu ambacho kilitokea. Kuna kitu ambacho kilitokea. Kuna kitu ambacho kilitokea. Kuna watu hawalali usiku tu. Mchana analala vizuri, lakini usiku halali. Kwa nini? Vita ambavyo vinaendelea. Ni kazi rahisi tu. Unataka kushinda hiyo changamoto ya kutokulala vizuri usiku, anza kuomba maombi ya usiku wa manane, utashinda. Watoto wako wanakuwa wanakusumbua, amka omba kwa bidii. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuna mama mmoja mtoto wake alifariki usiku. Nini kilichotokea? Waliomba usiku, yule mtoto uhai ukarejea. There's power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Ukiomba maombi ya usiku wa manane, kuna nguvu, kuna nguvu katika maombi ya usiku, kuna nguvu. Ukiamua kuomba, kuna siri nyingi sana hapo. Kwa siri ya kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuwa anaachilia usiku ambapo watu wanapokuwa wamelala. Lakini siri nyingine ni kupatia ya pili. Usiku watu wanapokuwa wamelala, nimesema jambo hii ni siri ya pili ya ufalme wa nuru. Siri ya kwanza ya ufalme wa nuru ni vitu vingi ambavyo Mungu anaachilia. Lakini siri ya pili ya ufalme wa nuru, usiku wa manane kuanzia saa 6 mpaka saa 9 watu wanapokuwa wamelala, nini kinatokea? Malaika wa Bwana wanapita. Malaika wa Bwana wanakuwa kila mahali wanapita usiku huo, kila mahali, kila mahali malaika wa Bwana anakuwa anafanya kazi usiku huo. Nitakuonyesha kwenye maandiko hapa sasa hivi. Malaika wa Bwana anakuwa anapita kubariki, malaika wa Bwana anakuwa anapita kuponya, malaika wa Bwana anakuwa anapita kufanya vitu mbalimbali tu. Malaika wa Bwana anapita. Na ukisoma kitabu cha Kutoka ndicho utakavyoona Mungu alipokuwa anaangamiza wale wazaliwa wa kwanza wa Misri, nini kilitokea? Malaika wa wae walipita usiku kuangamiza. Na sehemu yoyote alipokuwa anakuta damu, Mungu hakuangamiza. Hakutaka wapite mchana, alitaka wapite usiku wa manane. Tumesoma katika kitabu cha Kutoka 11, walikuwa wanapita usiku wa manane kwa maana ni muda wao. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa maana ni muda wao. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Tazama histori ya Paulo na Sila. Wamefungwa gerezani. Wamefungwa gerezani. Na walipokuwa gerezani wamefungwa, wakasubiri usiku wa manane ulipofika, wakaamka kuomba. Tazama, hawakuomba jioni, walisubiri usiku wa manane wakaamka kuomba. Tazama neno la Mungu linachosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, lakini panapo usiku wa manane, wakina Paulo na Sila walisubiri usiku wa manane. Kwa nini? Kwa sababu ni muda ambao angels wanakuwa released. Ni muda ambao malaika wanaachiliwa wa Bwana kila mahali, kila mahali, kila mahali. Nitakuonyesha kwenye maandiko mengine. Ni muda ambao malaika wa Bwana wanaachiliwa kila mahali. Ni muda ambao malaika wa Bwana wanaachiliwa kila mahali. Ndipo akina Paulo na Sila wakaamka. Walipoamka nini kinatokea? Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Tazama, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa wameamka usiku wa manane wakaanza kuomba na kusifu Mungu, huku wafungwa wengine nao wakaamka wakawa wanawasikiliza tu, wanatazama namna hii. Usiku wa manane Paulo na Sila wakawa wanaomba. Usiku wa manane Paulo na Sila wakawa wanaomba, wanasifu Mungu usiku wa manane, wanaomba usiku wa manane, wanaomba usiku wa manane. Mstari wa 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikaregezwa. Mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, akafuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamemkimbia. Tazama hicho kitu, usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane yakafungua milango ya gereza. Maombi ya usiku wa manane waliomba wakina Paulo na Sila, na milango ya gereza ikafunguka. Maombi ya usiku wa manane Vile vifungo vya kila aina ambavyo walikuwa wamefungwa hao watumishi wa Mungu, Biblia inasema vikaregezwa walipoamka usiku wa manane kuomba. Walipoamka usiku wa manane kuomba. Tazama hicho kitu. Mungu aliachilia malaika zake. Walichofanya ni kufungua mageti na kulegeza ile minyororo na kadhalika. Kuna nguvu, kuna nguvu. Usidharau kuamka usiku kuomba. Usidharau kuamka usiku kuomba. Usiache hata kidogo kuamka usiku kuomba. Jitie nguvu tu, amka usiku wa manane, omba. Kwa nikuonyesha mfano mwingine, tazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Tunaona Petro alifungwa gerezani. Ngoja nisome sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Kwa Petro amefungwa minyororo miwili na walinzi wakawa wamelinda ile milango ya gereza. Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu, mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Tazama hicho kitu. Mstari wa 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Petro amekamatwa, amewekwa gerezani, amefungwa minyororo miwili na walinzi wapo wanalinda mageti. Lakini kumbuka kanisa lilikuwa linaomba usiku kucha. Tazama hicho kitu, kwa nikuonyesha hapa. Tusome mstari wa kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yake yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Mstari wa 3. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo Mfalme Herode aliamua kufanya hiki. Lakini kipindi Petro yupo gerezani usiku ule, malaika wa Bwana alitokea. Na ndipo tumesoma mstari wa 7. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, kwa sababu ilikuwa ni giza usiku. Ndipo nuru ikamulika mle gizani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, ondoka upesi, ondoka upesi. Tazama hicho kitu. Ambia ondoka upesi, ondoka upesi. Mstari wa 8, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Mstari wa 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Kwa hiyo Petro alifikiri labda yuko ndotoni anaona maono, ndivyo ilivyokuwa. Mstari wa 10, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, akawafungukia wenyewe, ukawafungukia wenyewe, ule mlango ukawafungukia pamoja na yule malaika. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa Petro alitembea na yule malaika mpaka alipofika huko, malaika akaenda zake na Petro naye pia akaenda zake. Mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazama kote kwa taifa la Wayahudi. Mstari wa 12, Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili aliitwa la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Tazama hicho kitu. Kwa usiku ule watu walikutana siku hiyo kuomba. Kwa waliomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, na Mungu akasikia maombi yao. Na usiku ulipowadia, Bwana akatuma malaika wake kumtoa Petro mle gerezani. Usiku malaika wengi wanakuwa released sehemu mbalimbali kufanya kazi za Bwana usiku. Kwa hiyo omba tu utakacho, omba tu, amka usiku, omba tu, na malaika wa Bwana atafanya kazi kwa ajili yako. Malaika wa Bwana wanakuwa activated by your prayer. Tuliangalia kipindi kilichopita, tuliona namna maombi yenye matokeo, tukaona namna ambavyo malaika wanavyokuwa activated by your prayer. Na tukipata muda tutaangalia somo tu hilo, namna ambavyo maombi yako yanaweza kuactivate malaika kufanya kazi. Lakini tunajifunza leo kuhusu siri za maombi ya usiku wa manane. Nini kinatokea usiku wa manane? Malaika wengi wanaachiliwa kwenda kuminister kwa watumishi wa Mungu usiku. Kwa lazima na wewe ujifunze kuamka na kupateka kile ambacho Bwana anaachilia kwako, kile ambacho hao malaika wanapita kuachilia. Jifunze kupateka. Unapateka vipi? Ukiwa magotini unaomba. Ukiwa magotini unaomba. Ukitazama kitabu cha Samueli utamwona Samueli katika Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Bwana anasema na Samueli usiku, anamuita Samueli, Samueli, Samueli. Maana usiku wa manane Mungu anaongea. Mungu anaongea. Kwa lazima tujifunze kujiweka kwenye position ya kumsikiliza Mungu tunapokuwa magotini tunaomba. Kwa sababu usiku wa manane tulivu Mungu anaongea. Nadhani nakumbuka hata Abraham, unaweza ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona Mungu alikuwa anamtokea Abraham usiku kwenye ndoto, anasema naye, anambia toka nje, angalia hizo nyota usiku. Ukitazama kitabu cha Wafalme, Sulemani anaota ndoto usiku na Mungu anamwambia omba utakacho, omba utakacho, omba utakacho. Kwa lazima tujifunze kujiweka kwenye position ya kuomba. Tujifunze kukaa magotini kuomba, kwenye position ya maombi. Tujifunze kukaa kwenye position ya kuomba, na maisha yetu hayatakuwa kama yalivyokuwa. Jifunze mama yangu, baba yangu, kukaa magotini kuomba. Watu wote ambao walikuwa wanaamka usiku kuomba, wana sacrifice muda wao, wana sacrifice usingizi wao na kuamka kuomba, maisha yao hayakuwa kama yalivyokuwa. Maisha yao hayakuwa kama yalivyokuwa. Ukitazama Yakobo aling'ang'ana na Bwana usiku kucha. Aling'ang'ana na Bwana usiku kucha. Kwa nini? Malaika wanaachiliwa usiku. Wanapoachiliwa usiku wanaenda kubariki watu. Na uzuri, Yakobo alikuwa macho magotini. Amemkuta pale, wakaanza kung'ang'ana, akaanza kung'ang'ana naye, sikuachii usiponibariki. Usiku kucha, sikuachii usiponibariki, sikuachii usiponibariki, sikuachii usiponibariki, sikuachii usiponibariki. Usiku wamepigana usiku kucha mpaka asubuhi kuna pambazuka. Na hawa mara nyingi malaika wa aina hii hawakutaka kuonekana asubuhi kunapopambazuka. Kwa maana yake jua panapopambazuka, jua linapoanza kuchomoza, watu wanapoanza kuamka, huwa wanaondoka. Kuna huyu malaika alikuwa anataka aondoke jua linapopambazuka, aondoke. Kuna wengine ambao wanabaki wanafanya kazi mchana, na unaweza kuona hata Kornelio malaika alipokuwa na sali saa 9 mchana, malaika akamtokea. Hiyo ni aina nyingine ya malaika pia. Lakini kuna huyu ambaye amemtokea Yakobo, anaambia usiku unakaribia kuingia, usiku unakaribia kuingia, usiku unakaribia kuingia. Mchana, asubuhi inakaribia, kuna pambazuka sasa, kuna pambazuka. Niache niondoke, kuna pambazuka. Akasema sikuachii hadi umenibariki. Mpaka Yakobo akateguka mguu paja lake, lakini hakukata tamaa. Akasema hata kama watu wakikuona, sikuachii usiponibariki. Kwa lazima tujifunze kung'ang'ana na Bwana usiku kucha. Tujifunze usiku wa manane kung'ang'ana na Bwana, kupokea destiny zetu, kushape destiny zetu. Destiny za watu wengi zimeharibika wanapokuwa wamelala. Biashara za watu wengi zimeharibiwa wanapokuwa wamelala. Ndoa za watu nyingi zimeharibiwa wanapokuwa wamelala. Maisha ya watu wengi yameharibiwa wanapokuwa wamelala usiku wa manane. Lakini sisi tunatakiwa tuamue to sacrifice muda wetu kuamka kuomba. Na chochote ambacho Bwana atataka kuachilia siku hiyo tutakipokea tukiwa magotini tunaomba. Tusimisi kitu chochote ambacho Bwana anakuja kuachilia kwenye maisha yetu. Tusimisi kitu chochote. Unaweza kusema, mtumishi, mimi nachoka kuamka usiku. Ya, ukichoka utakuwa umepata kile ambacho unachokihitaji. Lakini kama mtu wa kuomba na unafahamu faida ya kuomba usiku wa manane, utaamka kuomba. Kama unafahamu faida ya kuomba usiku wa manane, hutaacha kuomba. Utaendelea kuomba na kuomba na kuomba mpaka umepata kile ambacho unachokitafuta. Mpaka umepata kile ambacho unachokitafuta. Umechoka kuteswa na majini mabaya usiku unapokuwa umelala. Umechoka kuteswa na wachawi kukukaba usiku unapokuwa umelala. Jifunze kuamka usiku kuomba. Umechoka kulishwa vitu ndotoni. Umechoka kulishwa nyama unapokuwa umelala. Umechoka. Jifunze kuamka usiku kuomba. Jifunze kuamka usiku kuomba. Umechoka kuingiliwa kimapenzi na watu usiowajua, hawana sura na kadhalika. Umechoka maisha hayo. Jifunze kuamka usiku kuomba. Umechoka kupigwa risasi kwenye ndoto, kuchomwa sindano kwenye ndoto, kushambuliwa na wanyama kwenye ndoto unapokuwa umelala. Umechoka maisha hayo. Jifunze kuamka usiku kuomba. Jifunze kuamka usiku kuomba. Kuna watu wali usiku walilala wakalishwa vitu. Wanashangaa toka siku hiyo tumbo lilikuwa limejaa gesi tu. Toka siku hiyo wanashangaa tumbo linasumbua tu. Na wakati mwingine usiku unaletewa vitu kulishwa, unashangaa unakohoa, unakohoa, unakohoa kama umepaliwa usiku. Wakati tujifunze kuamka usiku kuomba. Ukiwa unaamka usiku kuomba, hivyo sio sehemu ya Mkristo, sio sehemu yako hata kidogo. Sio sehemu yako hata kidogo. Sio sehemu yako hata kidogo. Kwa nini vinatokea? Kwa sababu hujafanya wajibu wako. Kwa sababu hujafanya wajibu wako wa kukaa magotini kwenye uwepo wa Mungu. Hujafanya wajibu wako wa kukaa magotini kwa Bwana. Kwa Mungu atupe neema ya kuamka usiku kuomba. Mungu atupe neema ya kuamka usiku kuomba. Mungu atupe neema ya kuamka usiku kuomba. Kanisa la Kristo tusilale. Mungu atupe neema ya kuomba. Na kuomba usiku wa manane itatusaidia tu, kwa maana hatujui siku wala saa ajayo mwana wa Adamu. Tusilale bali tukeshe na kuomba. Ndicho hata Petro anasema au Yesu anasema, tusilale bali tukeshe na kuomba. Yesu alikuwa ni mfano mzuri. Alikuwa anaomba usiku kucha, alikuwa anaomba usiku kucha. Yesu alikuwa ni mfano mzuri wa watu walikuwa wanaomba usiku. Yesu. Na akaanza kuwafundisha watoto wanafunzi wake kuomba, akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba, akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba. Akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba. Akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuomba. Kawafundisha kina Petro kuomba usiku. Anarudi anakuta amelala usiku, usingizi ni mzito. Anaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. He was the man of prayer. Na walishape dunia hii hujapata kuona. Walishape dunia hii hujawahi kuona. Kwa kama tukiamua kuomba kwa umoja, tukaamua kumtafuta Bwana usiku, tunamlilia yeye, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya ndoa zetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya familia zetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya watoto wetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya maisha yetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya nchi zetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya huduma zetu, tunang'ang'ana na yeye kwa ajili ya kazi zetu. Hakika tutamuona Mungu. Tutashinda katika kila eneo. Tutashinda katika kila eneo. Kwani kuonyesha mtu mmoja alikuwa na tabia ya kuamka usiku kuomba, anaitwa Daudi. Kwani kuonyesha katika kitabu cha Zaburi ya 119. Kuna mtu mmoja alikuwa na tabia ya kuamka usiku kuomba. Katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 62. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 62. Zaburi ya 119 mstari wa 62. Neno la Bwana linasema, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kwa Daudi anasema katikati ya usiku, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Sasa tazama, huyu ni Daudi anatuambia katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Maana anasema kila siku usiku, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Sasa nikaa najiuliza swali, hakukuwa na alarm kipindi hicho, hakukuwa na simu. Sasa sijui ikoaje kwake. Nahisi Mungu alikuwa ana njia ya kumwamsha usiku kuomba huyu mtumishi wa Mungu. Kuna namna ambayo Mungu alikuwa anatumia kumwamsha huyu mtumishi wa Mungu. Na sisi Mungu wa mbinguni akatupe neema hii ya kuamka katikati ya usiku kuomba. Tazama, huyu Daudi alikuwa anaamka katikati ya usiku kuomba. Hakuna vita ambayo aliwahi kushindwa, haipo. Alipasua midomo ya simba kwa mikono yake, alimuua dubu alipokuja, alimpiga na Goliati, alishinda vita nyingi hujawahi kuona. Lakini usiku alikuwa anaamka kuomba. Kwa nini? Vita zetu tunashinda magotini. So we need to wake up and pray. Tunahitaji usiku tu tunaamka mara kwa mara kuamka kuomba usiku. Tujifunze kuamka usiku kuomba. Tujifunze kuamka usiku kuomba. Kama ulikuwa umekata tamaa ya kuamka usiku kuomba, usikate tamaa mama yangu. Nikutie moyo, endelea kuamka usiku kuomba. Endelea kuamka usiku kuomba. Endelea kuamka usiku kuomba. Usikate tamaa, usikate tamaa. Thawabu yako ya kuamka usiku kuomba ipo tu. Thawabu yako ya kuamka usiku kuomba ipo tu. Usikate tamaa mpendwa. Usikate tamaa mpendwa. Thawabu yako ipo tu. Thawabu yako ipo tu. Thawabu yako ipo tu. Thawabu yako ipo tu. Usikate tamaa. Kama ulikuwa zamani ulikuwa unaomba, unaamka usiku kuomba kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 119 mstari wa 62 kwamba katikati ya usiku nitaamka nikushukuru. Na ulikuwa unafanya hivyo huko nyuma na ukarudi nyuma sasa, huombi tena kama ulivyokuwa unaamka usiku kuomba. Mwambie tu Bwana Yesu, give me grace. Ninaomba neema ya kuamka tena na kuomba. Be Bwana, ninaomba neema tena, neema mpya ya kuamka usiku kuomba. Give me that grace. Give me that grace. Na Bwana atakupa neema hiyo ya kuamka usiku kuomba. Daudi hajawahi kushindwa vita yoyote. Hajawahi kushindwa vita yoyote. Hajawahi. He was the man of prayer. He was the man of prayer. He was the man of prayer. Watu wa maombi walisimamisha jua na mwezi Yoshua. He was the man of prayer. Alikuwa ni mtu wa maombi. Aliweza kucommand jua na mwezi vikasimama kwa ajili yake. Watu wa maombi walifungua milango ya magereza ikafunguka through prayer. Tumeona katika kitabu cha Matendo Mitume, Paulo na Sila wako gerezani. Huko gerezani wakaamka usiku wa manane kuomba na kumsifu Bwana, na malango ya gereza yakafunguka through prayer. There's power in prayer. Kuna nguvu ya maombi. Kwenye maombi kuna nguvu. Kama kuna changamoto yoyote umepitia kazini kwako na huoni njia, jifunze kutoa dhabihu ya kuamka usiku kuomba juu ya kazi yako, na utaona nini kitatokea. Utaona nini kitatokea. Utaona nini kitatokea. Unapitia changamoto kazini kwako, wamekunyima uhamisho kazini kwako, wamekunyima uhamisho. Mwambie okay, kila siku amka usiku wa manane, katikati ya usiku amka, ng'ang'ana na Bwana. Ng'ang'ana na Bwana usiku wa manane, utashangaa umekosa visa. Mwambie okay, aliyekunyima asante sana, thank you, rudi nyumbani. Usiku wa manane kila siku amka, mtafute Bwana kwa bidii, ng'ang'ana na Bwana namna huko usiku wa manane, ng'ang'ana na Bwana kila siku ya manane. Kabrai tena utaona umekosa makaratasi ya kuishi kwenye hiyo nchi. Sema okay, usiku wa manane nitaamka kung'ang'ana na Bwana, na utashangaa umepata, utapata visa walikuwa wamekunyima muda mrefu. Ng'ang'ana na Bwana usiku wa manane. Daktari amekupa majibu mabaya, amka omba. Umefungwa na nguvu za giza hujapata kuona. Umefungwa na minyororo ya adui hujapata kuona. Tumeona kanisa lilipoamua kuomba, Petro alikuwa gerezani, amefungwa na minyororo miwili, na askari walikuwa wamelinda lile gereza, wako hapo nje wengi. Lakini kanisa liliomba usiku kucha, na nini kilitokea? Bwana akatuma malaika wake. Petro akafikiri ni maono, labda yuko kwenye maono au yuko kwenye ndoto anaota, kumbe ilikuwa ni kweli. Malaika akampiga ubavuni, akamwambia Petro, amka, Petro amka, Petro amka. There's power in prayer. There's power in prayer. Kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu in prayer. When a Christian pray. Kuna nguvu kwenye maombi, kuna nguvu pale Mkristo anapoamua kuomba. Kuna vitu vingi tu ambavyo havijatokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hujaamua kuomba, kwa sababu hujaamua kuomba. Wakristo wengi ni wazuri kulalamika, lakini sio wazuri kuchukua hatua ya kumtafuta Bwana usiku kucha. Usiku wa manane anaamka, anasifu, anamshukuru Bwana Yesu, anaomba, anasifu, anamshukuru Bwana Yesu. Sio wazuri kwenye hilo. Ni wazuri kulalamika, Bwana hanioni, Bwana hanioni. Hata kuonaje wakati umeapply unarudi nyumbani kulala? No. Tuna apply, tunatuma application kila mahali, lakini usiku wa manane tutakapofika tutaamka na kuanza kumsifu Bwana Yesu. Tukishape destiny zetu siku magotini tunapokuwa tumelala. Tuna shape destiny za wake zetu, za ume zetu, za wazazi wetu, za wajukuu wetu, za bibi zetu, babu zetu. Tunapokuwa usiku magotini, tunapokuwa tunaomba usiku wa manane, tunapokuwa tunaomba, we shape our destiny. We shape our destiny. Tunapokuwa magotini usiku tunaomba, we shape our destiny. We shape our destiny. Usiku wa manane tunapoamka, kwa sababu usiku wa manane ni mwanzo wa siku. Kuanzia saa 6 ni siku mpya inaanza. Tunaanza kuishika siku mpya. Kuanzia dakika ya kwanza ya siku tunashika siku mpya. Kuanzia dakika ya kwanza we partake everything ambacho kinatuhusu kwenye siku hiyo. Siku tunashika kila kitu ambacho Bwana ameachilia juu ya siku hiyo. Kuanzia dakika ya kwanza ya mwezi, dakika ya kwanza ya wiki, kuanzia dakika ya kwanza ya siku, kuanzia dakika ya kwanza ya mwaka. Watu wengi huwa ni wazuri ile dakika ya kwanza saa 6 kamili usiku, dakika ya kwanza ya mwaka. Watu wengi wanapenda iwakute magotini wakiwa wanaomba ili kuchukua baraka ambazo Bwana anamimina siku hiyo kwa ajili ya mwaka huo. Lakini si wazuri kwamba ile saa 6 ya usiku, dakika ya kwanza ya siku hiyo iwakute magotini, huwa sio wazuri. Kwa wamekali tarehe 1 mwezi wa kwanza katika kila mwaka, lazima nikute magotini. Lazima ni receive kile ambacho Bwana anaachilia kwenye maisha yangu juu ya mwaka huo. Lakini tujifunze kitu kingine, saa 6 za usiku, pale siku mpya inapokuwa inaanza, pale siku mpya inapokuwa inaanza, tunapomaliza siku hii, tunapoenda siku nyingine, tujifunze na yenyewe tukute magotini, and then we partake kile ambacho Bwana anaachilia kwenye maisha yetu, kile ambacho Bwana anaachilia kwenye maisha yetu, kile ambacho Bwana anaachilia kwenye maisha yetu kwa ajili ya siku hiyo. We can partake it. Utapartake maombi ya usiku manane, utapartake kwenye maombi ya asubuhi pia. Kila maombi ni muhimu. Maombi ya usiku wa manane ya muhimu, maombi ya asubuhi ni ya muhimu, maombi ya mchana saa 9 mchana, kila maombi ni ya muhimu, ni ya muhimu. Kwa tujifunze kupartake kile ambacho Bwana anaachia kwenye maisha yetu through prayer. There's power in prayer. Ukimuuliza Musa na Yoshua watakwambia walikuwa vitani. Wakina Yoshua wako wanapambana, Musa na Haruni wako wanaomba. Musa akiinua mikono yake juu namna hii wanashinda, akishusha wanashindwa. Kwa nini kifanyike sasa? What does it mean? Maana yake walipokuwa akinyanyua mikono juu namna hii, that's prayer, ni maombi. Maana yake walikuwa wanaomba. Wakishusha wakiacha kuomba tu wanashindwa. Mama, tukilala usingizi kama Yesu anavyosema tutashindwa. Lakini tukiamka kuomba tutashinda kila siku. Tukiwa waombaji tunajifunza kuamka usiku kuomba. Hakuna vita yoyote sisi Wakristo tutakaoshindwa. Tukiamua kusacrifice maisha yetu na kujitoa kutafuta uso wa Bwana. Tazama Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa anapenda usiku kucha, mara kwa mara alikuwa anapenda kuomba aina hiyo ya maombi. Alikuwa anaomba maombi ya asubuhi, alikuwa anaomba na maombi ya usiku. Mchana alikuwa very busy, lakini maombi ya usiku alikuwa anaomba mara kwa mara, na maombi ya asubuhi, alfajiri na mapema, Yesu alikuwa anaomba maombi hayo.
Na hakuna vita yoyote Yesu aliwahi kushindwa katika history. Haipo. Kila kijiji alichokuwa kienda alikuwa anatoka na ushindi. Kila mji aliokuwa anaenda alikuwa anatoka na ushindi. Why? He was the man of prayer. Alikuwa ni mtu wa maombi, anakaa muda mrefu magotini. Alikuwa ni mtu wa maombi. Ndio maana Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 62, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Na sisi tujifunze tabia hii ya kuamka katikati ya usiku kumshukuru Bwana Yesu. Ngoja nikusomee kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Tazama Yeremia anachosema. Anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Tazama anasema, inuka usiku, inuka ulalamike usiku. Kulalamika maana yake kuomba. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Tazama anachotuambia huyu mtumishi wa Mungu Yeremia. Anasema tuinuke na tuombe. Anatuambia tuinuke na tuombe. Tazama, wewe nisome tafasiri ya Biblia Habari Njema. Nilikuwa nasoma SUV. Wewe tusome tafasiri ya Biblia Habari Njema sura ya 2 ya Maombolezo na mstari wa 19. Imetumia Kiswahili kizuri tu. Anasema hivi: usiku kucha uamke ukalie. Tazama hicho kitu. Anasema usiku kucha uamke ukalie, mfungulie Mwenyezi Mungu yaliyo moyoni mwako. Tazama anachosema. Usiku kucha uamke ukalie, umfungulie Mwenyezi Mungu yaliyo moyoni mwako, mwinulie mikono yako kuwaombea watoto wako. Tazama hicho kitu. Mwinulie mikono yako kuwaombea watoto wako, watoto wanaozirai kwa njaa popote barabarani. Yeremia alikuwa ni mwombaji mzuri pia. Yeremia, he was powerful intercessor. He was a powerful prayer warrior. Anatuambia uamke usiku kucha, uombe, ukamlilie Bwana. Lia Bwana kwa ajili ya watoto wako, lia Bwana kwa ajili ya familia yako, na utaona Mungu akikutendea katika kila eneo la maisha yako. Kuna siri kubwa mno za kuomba usiku wa manane. Kuna siri kubwa mno, nyingi tu. Sisi tumeweza kuangalia chache, lakini ziko nyingi sana za kuomba usiku wa manane. Kwa nini nimeleta somo hili? Roho Mtakatifu ameleta somo hili kukutia moyo. Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umeacha kuomba, kuamka usiku kuomba. Roho Mtakatifu ameleta somo hili kutukumbusha tena kuhusu maombi ya usiku wa manane. Wewe ambaye ulikuwa hujawahi kuanza maombi haya au ulikuwa hujawahi kabisa kufanya maombi haya, Roho Mtakatifu amekuja kusema na wewe uanze na wewe kufanya maombi haya. Unaweza ukajiuliza, mtumishi, naanzaje kufanya maombi haya? Ni rahisi tu. Unaweza ukajiwekea katika wiki ukawa unaamka mara moja au mara mbili kuanza kuomba aina hii ya maombi. Unaamka kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 9, unatafuta hapo muda katikati kutokana na Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, kutokana na ratiba yako, kutokana na ratiba yako. Sababu wengine unakuwa shifti na kadhalika, lakini angalau katika wiki unapata siku moja au siku mbili kutokana na Roho Mtakatifu atakavyokufunulia. Unaweza kupata siku moja au siku mbili za kuamka usiku kuomba. Jizoeshe tu hivyo kwa miezi 6, mwaka mzima, utazoea tu. Lakini tafuta siku moja au siku mbili za kuamka usiku wa manane kuomba. Lakini pia unaweza kuuliza, mtumishi, nitaomba kwa saa gani? Unaweza kuanza kuomba kwa saa moja mpaka mawili kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokusaidia. Hata kama ukiomba nusu saa sio mbaya, kwa mwanzo ni nzuri. Unavyoendelea mbele utaongeza huko mbele. Lakini jitahidi, omba Mungu akupe neema ya kuamka usiku wa manane kuomba, na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Utaangusha ngome za maadui. Hata kama wachawi walikuwa wamefanya nyumbani kwako ni sehemu ya kupitia, Unapokuwa unaamka usiku kuomba, unapokuwa unaamka usiku kuomba, hiyo njia ilikuwa imefanywa hapo kwako itafungwa, hawataweza kukatiza tena hapo. Na hata kama wakikatiza kwa bahati mbaya utakuta wameanguka. Utakuta why? There's power in prayer. There's power in prayer. There's power in prayer. There's power in prayer. Watoto wako wanakusumbua, amka usiku kuomba. Amka usiku kuomba. Mume wako au mke wako anakusumbua, amka usiku kuomba. Amka usiku kuomba. Tumeona Maombolezo sura ya pili mstari wa 19. Nasema inuka, uamke usiku ukamlilie Bwana, ukamimine moyo wako kwa Bwana. Lia kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Daudi anatuambia katika Zaburi ya 119 mstari wa 62. Anasema hivi, na katikati ya usiku, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Katikati ya usiku. Katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Sasa nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanisikiliza na hujaokoka, hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na umesikiliza somo hili kuhusu siri za maombi ya usiku wa manane, na unatamani kuanza kufanya maombi haya ya kuamka usiku wa manane kuomba, kwa sababu usiku ni muda ambao Bwana anaachilia vitu vyake vingi, anaachilia neema zake na huruma zake usiku. Malaika wa Bwana anakuwa anapita kila mahali na kadhalika. Tumejifunza hicho kitu, lakini faida hii hasa wanapata watoto wake wanaomwamini. Na kama na wewe unataka uwe mmoja wa hao, sharti la kwanza ni lazima umpokee Bwana Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanisikiliza sasa? Nasema mtumishi, niko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa mtumishi, niko tayari kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko tayari mtumishi kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko tayari. Weka mkono kwenye moyo wako. Weka mkono kwenye moyo wako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu. Unisamehe Bwana Yesu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Unitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi kabisa. Niwe safi kabisa. Yesu, unisafishe sasa. Niwe safi kabisa. Niwe safi kabisa. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, unijaze na Roho wako Mtakatifu. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Ninaomba neema na nguvu ya kushinda dhambi. Ninaomba neema na nguvu ya kushinda vishawishi. Ukatawale maisha yangu. Tawala roho yangu. Tawala mwili wangu. Tawala nafsi yangu. Tawala kila eneo la maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante e Roho Mtakatifu kwa kuniokoa na kunikomboa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Ambaye umempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sitakutumia mwongozo kadhaa utakaokuwa unakusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na kitu kingine ni kununua Biblia. Kama hauna, utanunua Biblia, na kama uko nchi ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukadownload kwenye Play Store, ukadownload kwenye App Store na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa.